Kwanza awali yote tumshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah tumepata matokeo mazuri. Nije kwenye swali lako, kuwa na wasiwasi ni jambo la kawaida sana kwa binadamu, na wengine wanasema wasiwasi ni sehemu ya akili, sio? Lakini niwaambie kitu kimoja, wachezaji waliocheza Simba leo hatukwenda kuwakodisha kokote. Ni wachezaji wa Simba, wamesajiliwa Simba na wako pale kutumikia Simba. Kwa hiyo leo ulipata fursa leo kutumikia Simba, niwashukuru sana, wamefanya kazi yao vizuri, hilo ndio kubwa. Kukosekana kwa wachezaji wengine, hiyo ni sehemu tu ya mchezo, lakini almuhimu hatukucheza pungufu, kwa sababu tucheza 11, sio? Kwa hiyo na wale wachezaji 11 ni wa Simba. Basi kwanza tuwapongeze wachezaji wa Simba ambao wamefanya vizuri na kupata matokeo kwa mazuri. Hilo ndio jema kwetu. Labda niseme kitu kimoja kwenye mpira, hamwezi kucheza vizuri muda wote wa mchezo. Huu ni mpira. Na toka mwanzo nilisema tunaheshimu Ihefu. Ihefu ukiwaangalia labda kwa jina lao tunaweza mkawadharau. Lakini Ihefu wanasajili wachezaji ambao wana uzoefu wa kutosha ligi hii. Kwa hiyo sio timu ya kubeza kuona kwamba kwa sababu inakaa si watu kubaruku sijui. Ushanifahamu? Lakini ni timu ambayo inacheza kitimu, ina wachezaji wenye uzoefu. Kwa hiyo tulikwenda kwa kuwaheshimu na wao walikuwa wanaelewa hivyo. Na wachezaji wetu tuliwaambia tunacheza katika timu ambayo tuna wachezaji wenye uzoefu na wanaweza kutokea. Kwa hiyo kila mmoja akatimiza wajibu wake. Mwisho wa yote wachezaji wametimiza wajibu wake. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu alikuwa upande wetu, tumepata matokeo mazuri. Tunamshukuru Mungu, tunajipanga na mechi ijayo.
Mwalimu, mabadiliko ya mapema sana ya kumtoa Sawadogo, kiufundi nini ambacho mlikibaini?
Kwanza kubadili mchezaji si dhambi. Wakati wote wala hakuna muda kumbadili mchezaji. Kwa hiyo tulifanya mabadiliko ya kawaida tu ya kiufundi, kwa sababu tunapoingia kule tutakuwa na game plan yetu, tuna mikakati yetu. Inapokuwa haiendi, si kwamba mchezaji hawezi au hana uwezo, lakini labda siku ile siku haikuwa nzuri. Unaona bwana, amekutana na opponent wake ni mzuri zaidi, ndio anafanya mabadiliko, ndio maana ya mabadiliko. Lakini ilikuwa mabadiliko ya kawaida ya kufanyisha tuwe na ufanisi mzuri katika mchezo wa leo.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.